Na kwa tafakuri hiyo na kwa tathmini yako hiyo mpaka mwisho, tulichokiona katika dakika za mwisho, Wakenya walitangaziwa kwamba matokeo yatatangazwa saa 9 alasiri, na Wanaafrika Mashariki wote tukawa macho yote ni kwenye Bomas of Kenya, ule ukumbi. Lakini muda ulipofika hakuna kinachoendelea. Baadaye tukaona makamishna wanne wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wakajitenga pembeni, wakasema wameridhishwa na mchakato ulivyokwenda, lakini dakika za mwisho hawataki kuwa sehemu ya matokeo yanayotangazwa. Lakini pili, dakika chache pia kabla ya kutangazwa kwa yale matokeo, wakala mkuu wa mgombea Raila Amolo Odinga akasema hakupata nafasi ya kuthibitisha baadhi ya fomu za mwisho, akakataa, lakini hataki kuonesha fomu hasa ni zipi, kama mfumo ulivyoeleza kwamba kila kitu kilikuwa kwenye mfumo, kwenye tovuti ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tafakuri yako ni nini katika hili? Kuna sababu ya wale kulalamika? Na Chebukati alikuwa na uhalali wote wa kumaliza kabisa kila kitu kimekwenda sawa kwa tafakuri yako na macho yako?
Mimi sasa labda hili nilijibu kama Ezra, nisijibu kama mwangalizi. Hili nilijibu kama Ezra, nisijibu kama mwangalizi kwa sababu na mimi nilikuwa nafuatilia.
Karibu.
Mimi tayari nilirejea hapa tarehe 12. Kwa hiyo na mimi naye nimekuwa nafuatilia kama nyie. Kwa hiyo hili naweza nikalijibu kama mimi, nisijibu kama mwangalizi. Labda kitu kimoja kikubwa ambacho inabidi tuelewe, baada ya matokeo yale ya Kenya kufutwa 2017, hawa watu walienda kwenye Supreme Court. Baada ya kwenda kwenye Supreme Court, kilichotokea ni kwamba, mimi ni engineer, si mwanasheria, lakini kilichotokea ni kwamba maamuzi yale yaliyopelekea yale matokeo kufutwa ndio haya ambayo yamepelekea kutambua matokeo kwenye kituo zaidi. Wao wanaamini maamuzi ya Wakenya yamefanyika kwenye vituo vya kupigia kura, si huko kwenye kujumlisha. Kwa hiyo kama kuna any discrepancy kwenye kujumlisha, hiyo is just mathematics. Naweza nikakaa mimi, bahati nzuri mimi ni engineer, hata wangetuita pale na wao tukajumlisha yale mafomu ni 46,000 sijui 200 na ngapi, tunaweza kuyajumlisha yote yakaisha. Kwa decision ya Wakenya ilikuwa inafanyika kwenye kituo.
Kwenye vituo.
Ndio maana wanasema we are there with form 34A. Hizo form 34B ni kuwarahisishia watu kwamba nimechukua fomu za jimbo zima vituo vyote nimezijumlisha nikapata form 34B. Sawa, ambayo inaenda sasa unatoa fomu 46,000 sijui 600 na 220 na ngapi unazipeleka kwa fomu 291 kwa sababu umecompile za kila jimbo. Ndio unapata ile 34B. Lakini 34B haibebi uzito kuliko 34A. Sasa kwa maoni yangu mimi ninachoelewa kwenye tume inachofanya ni monitoring na vitu kama hivyo. Kama kulikuwa na kutokuelewana, labda kutokuelewana kwenye tallying, sasa is just mathematics. Sidhani kama kulikuwa na kutokuelewana. Kama unalalamika inabidi ulalamikie form 34A kwamba ile original ya kuverify iliyoletwa hapa na hawa watu ambao wamekuja nao returning officers haifanani na ile ambayo iko kwenye uploaded, ambayo iko uploaded kwenye system. Hapo ukiwa na complaint kama hiyo, sasa ndio unapoenda kwenye mahakama. Bahati nzuri wao wana chance ya kwenda kwenye mahakama. Wanapofika kwenye mahakama watafanya kama itaonekana kuna kura sasa kwenye kujumlisha zilionekana zimemfavor mgombea fulani, nadhani wanaziondoa, sawa. It's just minus and plus. Na ni mambo ya hesabu, lakini kinachofanya decision ya mwisho kwa baada ya ile hukumu ya 2017 ni fomu zilizosainiwa kituoni na zikawa uploaded kituoni ndio zinazosimama. Kwa sababu hata wanachosema mkienda kama kutakuwa na discrepancy, labda fomu ambayo iko kwenye portal imetofautiana na fomu original, wao watarely kwenye fomu original.
Kitu ambacho wakala mkuu anavyolalamika hakulitaja, maana yake hakuwa wazi sana.
Na fomu ziko nyingi zile, fomu 46,000, kwa sababu kama ni, yani issue kama ni hesabu, sawa. Mimi kwa maoni yangu mimi sasa hapo naachana na mambo kama ni hesabu, ilibidi aseme kwamba labda sisi si kila kitu kilikuwa wazi, TV zilikuwa zinajumlisha, wakala wa vyama wanajumlisha. Nimesema siku ile ile pale kila mmoja alikuwa anaweza kupiga picha. Wale watu wameingia na smartphone. Hata mimi picha nimepiga, wameniruhusu, hata ni mwangalizi piga tu. Yaani they are transparent, kila kitu kiko wazi. Kwa kama kuna mtu ameibiwa, sasa kama mmechengana kwenye hesabu, si ilibidi useme labda mimi hesabu yangu ni hii na huku hesabu imetangazwa hii. Lakini nadhani vitu vilikuwa viko wazi sana. Sidhani kama kuna issue kama hiyo, nadhani vitu vilikuwa viko wazi sana.
Na bila shaka umefuatilia pia na hotuba ya kwanza ya William Samoei Ruto baada ya kutangazwa na kukabidhiwa cheti chake. Alisema anawashukuru Wakenya wote. Neno moja tu ambalo niliona ni la muhimu sana, akasema Wakenya wote ni washindi katika uchaguzi huu. Akaahidi kuwatumikia wote bila kujali itikadi zao, na akawaalika hata wale ambao watakuwa upande wa upinzani wake, maana yake kambi ya Raila Amolo Odinga, kwamba washirikiane nao kuunganisha Kenya Na kuchukua Kenya mahali pale ambapo Rais Uhuru Kenyatta anaiacha na kusonga mbele. Umejifunza nini katika hotuba ile ya kwanza kama ahadi? Na alisema uchaguzi huu umeamuliwa na changamoto za wananchi na sio makabila kama tulivyozoea Kenya.
Labda hapo niseme kitu kimoja ambacho sasa inabidi tuelewe utofauti wa kidogo uchaguzi wa wenzetu na kwa mfano hata wa sisi kwetu hapa. Sisi hatujawahi kuulizana kabila, we don't know those things. Tena hata juzi, si unajua tulikotoa wabunge wengi pale mnaongea, mtu anakuuliza, nadhani alikuwa ni mbunge mmoja wa Zambia, ananiuliza bana, nikamwambia sisi we don't even understand. Tuko Watanzania tuko wengi sana. Nikamwambia hatujuani hata makabila, sisi hapa tuko kama Watanzania. Hatujuani makabila. Kwa kweli kwangu mimi kitu ambacho nimekuona kwenye uchaguzi huu ni uchaguzi ambao unaenda kulijenga lile taifa kutokana na vile vitu ambavyo vimekuwa vinawaumiza kipindi cha nyuma, sasa linawapeleka mbele zaidi. Ndio maana unaona wagombea wote, pamoja na kwamba kila mgombea ana ngome kule kwao, bado unakuta hii ni ngome ya fulani. Ndio maana ukashangaa mtu anakula 400,000 huku anakuja mwenzake ana 30,000. Bado ngome zipo. Ngome zipo kwa sababu hawa watu wamekuwa majiant, wamejijenga muda mrefu sana. Kumbuka Ruto, Mheshimiwa Rais mteule, amekuwa makamu wa rais kwa miaka 10. Kwa hiyo sio kusema ni mtu mdogo pale. Mheshimiwa Raila amekuwa kwenye kinyang'anyiro takribani awamu 4 zilizopita. Amekuwa waziri mkuu na amekuwa kiongozi wa upinzani. Kwa ni kwamba wao walishajijenga, kwa kila mmoja alikuwa na wafuasi wa muda mrefu. Lakini tunachokiona kwenye uchaguzi huu ni kwamba ni uchaguzi ambao almost umeunganisha Wakenya, kwa sababu ni karibu kila mmoja alikuwa amechukua wagombea all over. Wamejaribu kuchanganya huku na huku na huku na huku. Ndio maana unaona kila mmoja this time amepata kura, amepata kura. Mtu kama Raila ambaye amegombea mara nyingi sana Mount Kenya, this time ameenda almost 20%. Hakuwahi kufika huko, alikuwa anaishia asilimia 3-4. Kwa hiyo unaweza ukaona ni uchaguzi ambao sasa umejaribu kuwaunganisha Wakenya. Ndio maana Mheshimiwa Rais mteule alichokisema jana, alisema kwamba ni Wakenya wote wameshinda, kwa sababu huwezi kuongelea katika Wakenya waliojiandikisha milioni 22, sawa? Kuna difference wamepiga sijui milioni 14, alafu kuna difference ya 230,000 ukasema huyu kamshinda mwingine. Walioshinda ni Wakenya, lakini at the end of the day ilibidi lazima awepo mmoja ambaye atapewa mamlaka ya kuongoza serikali. Bahati nzuri kama umemsikiliza rais alivyosema, anasema sisi tutakaa executive, nyie mtakuwa opposition. Opposition wana kazi yao na wenyewe wanaongoza, ila wanaongoza wakitokea upinzani, hawa wanaongoza wakitokea kwenye muhimili wa executive. Kwa naamini wataungana, watashirikiana, hatimaye nchi yao wataweza kuipeleka mbele zaidi.